Kwa majina mimi kawaida ni Walter kutoka Kisii. Mimi yule wa Matiang'i. Na saa hii Bwana Spika, nikumbushe wa Kenya, Matiang'i ndio kingpin wa Nyanza, hakuna mwingine. Sasa wacha niongee na mada mbili. Bwana Spika, ya mambo ya polisi, polisi ni polisi tu. Mambo ya polisi mimi siwezi unga mambo ya polisi mkono, na ndio sababu sitakangi kuongea mambo ya polisi. Niongee mambo ya Edwin Sifuna. Bwana Spika, mimi kama mtu wa Matiang'i, jana nilifurahia sana ule mrengo ambao Edwin Sifuna anachukua, sababu inamaanisha huyu Sifuna ni kiongozi na anasikiza ground.
1 hour.
Na mimi nataka niambie watu wa Tutam, nyinyi pigeni tu makofi hapa.
Habari ndio hiyo,
Ground ni mbaya.
tutazidi,
Hata upige makofi namna gani, ground ni mbaya.
tuko hadi na marengo,
Unajua Kenya hii mahali makofi inapigwa tu ni Jacaranda peke yake.
hata kwa kanisa
Hakuna, Bwana Spika, hakuna mahali makofi inapigwa ijapokuwa tu Jacaranda.
Mombasa.
Na hao watu tunawajua. Sasa wacha niwaambie, unajua watu wa ODM mimi nawashangaga sana.
12
Mnakaribishwa kwa serikali, hamujamaliza hata mwaka moja, mnaweza kusumbua serikali kama yenu.
ndio hiyo, bora uhai.
Bwana Spika,
Wanafikiria watasalimiwa na Ruto.
Raila Amolo Odinga alijiunga na William Ruto kwa sababu ya stability ya nchi, so that nchi ipate amani.
Aliitwa,
Lakini hakujiunga na Ruto ndio musapoti Ruto akuwe president. Hiyo forget. Na Raila Amolo Odinga anajua sisi watu wa Nyanza kama Kisii, na tulimwambia sisi hatutaki stori zake kabisa, kwa sababu imefika wakati hatuamini ODM. Na ndio sababu hii nataka nimwambie Matiang'i, wakati utachukua serikali, Bwana Matiang'i, ukumbuke kitu moja, lazima watu wa ODM watakusumbua.
tia gas,
Hiyo ni ukweli. Lazima watakuja na mlango ya nyuma, hiyo ni ukweli. Na sisi hatukatai, tutawakaribisha, lakini mtasumbua sumbua maandamano kidogo kidogo hivi ndio tuwakaribishe.
maandamano ya ukweli, maandamano ya ukweli.
Si tunawajua venye mko. So Bwana Edwin Sifuna, sisi watu wa Matiang'i tunakuunga mkono 100%. Wewe unasikiza ground, usikizi viongozi, sababu huwezi kwenda kwa meza.
Ajui wa Kisii 200.
Bwana Spika, unajua ODM ni mtu mmoja tu anakula kwa hii broad based government, wengine tu ni kupiga makofi tu, lakini mtu mmoja peke yake ndiye anakula, Bwana Spika. Na Bwana Raila Amolo Odinga hajui ground iko aje. Ground yake ni makofi tu, hata ukiongea shit ni makofi tu, makofi. Sasa huyu mwenye ametoka hapa kweli amewaambia point gani unapiga makofi? Yaani Bwana Spika, mtu tu anakuambia eti mtu anakuja hapa venye niko hapa, ninakuambia tu two term, unaanza kupiga makofi. Surely wewe ni Mkenya aina gani? Mimi nataka niambie Bwana Edwin Sifuna, kwanza umechelewa sana, toka hiyo chama wachana nayo, sababu hiyo chama hakuna mahali itakupeleka. Chama yenyewe iwezi kukupea ticket, chama yenyewe huwezi kuwa president, Bwana Sifuna. So tunakuambia kama sisi watu wa Matiang'i tunakuonea 18, wewe tutakuchukua. Wewe ndio utakuwa unauza Matiang'i Kenya hii. Assignment tu tunakuambia resign from ODM, sababu hao watu wako comfortable. Wao bora tu serikali iende mbaya iende mzuri, wao wako tu, kazi yao ni kupiga makofi hapa tu. Mimi nataka niwaambie haki ya Mungu, watu wa ODM mutapiga makofi mpaka Yesu arudi. Thank you very much.
Bora uhai.